Huyu hawezi kuwa na kikao duniani, maana ni chapa ya Kaini, mtu asiyekuwa na kikao duniani. Kwa hiyo hawezi kujenga. Ninasema jioni leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka, ninavunja vunja hizo madhabahu uliotolewa sadaka, hizo madhabahu za giza nazivunja zote. Vunja wewe, vunja wewe kwa fimbo ya chuma, ponda ponda hao makuhani wa kichawi, hao wachungaji wa kichawi, kwa jina la Yesu Kristo, toka mikononi mwao kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, toka huko kwenye uganga, toka huko kwenye uchawi, toka huko kwenye ulevi, toka huko kwenye masikini, toka huko kwenye magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Sauti ya Bwana juu yenu, wenye mashetani, wenye wakuu wa giza, wenye wakuu wa anga, ninawaangamiza wote, natuma moto kwenye kambi zote kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa mauti za kiroho na za kimwili hii siku ya leo, ninatuma moto, achia mtu huyo, achia watoto wake, achia familia yake, achia mali zake, natuma moto kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina la Yesu Kristo ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia kwa usalama. Achia usalama mtu huyo kwenye ndoa yake, kwenye afya yake, kwenye uchumi wake, kwa jina la Yesu Kristo. Tunamwaga moto, mwaga moto, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwaga moto, mwaga moto, mwaga moto, mwaga moto, mwaga moto, waka moto wewe, maana imeandikwa kwa upanga wako utaishi. Usiwaonee huruma. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa 40, Biblia inasema kwa upanga wako utaishi. Ndio, tuma upanga wa Roho Mtakatifu hapo. Ile mikono inashikilia mali zako, ile mikono inashikilia familia yako, wanazuia na usiwe na mji, wanazuia na usiwe na biashara, wanazuia na usiwe na elimu, wanazuia hiyo mikono iliyoshika hiyo, kata yote kwa jina la Yesu. Kata, kata kabisa. Lazima umiliki pesa, lazima umiliki mali, lazima umiliki wokovu, lazima uishi maisha safi na utakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana-kondoo tunawasambaratisha wote, hao mashetani wakongwa kwa giza wote, falme za mamlaka zao zote tunaziharibu, tunaharibu, haribu, haribu, haribu wewe. Tuma moto sasa, rusha moto mashariki, magharibi, kaskazini na kusini na kati pia. Tuma moto kwa jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa Mungu akamzamisha farasi na mpanda farasi. Na tunasema leo ungo na mpanda ungo wote tunawateketeza, fisi na mpanda fisi wote tunawateketeza. Angusha, angusha hizo ngome za kichawi, hizo falme za kichawi, piga kabisa umalkia wa kichawi, piga kabisa umalkia wa majini, piga kabisa. Hawana ruhusa kumiliki mali zako. Kwa damu ya mwana-kondoo tunawashinda majoka wote waliomeza baraka zako, tunawashinda wote kwa jungu la pembeni, tunawaponda wote, ninawaponda ponda, ninawaponda ponda ponda kabisa kwa jina la Yesu Kristo, ninawaponda. Riboshinta, riboshinta na riboshanta, ponda kabisa wote, ponda kabisa wote. Shika sasa, wanyang'anye baraka zako, nyang'anya baraka hizo, wanyang'anye hizo baraka za watu, wanyang'anye kwa jina la Yesu. Ninawanyang'anya baraka za pesa, ninawanyang'anya baraka za kujenga, ninawanyang'anya baraka za mali, ninawanyang'anya kwa jina la Yesu Kristo. Achia mali zangu kwa jina la Yesu Kristo, achia watu wangu kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, wakabatizwa wakawatoa Musa. Kristo Yesu alitufia pale msalabani kwa damu ya mwana-kondoo. Ninawanunua watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo, ninawatakasa, ninawaosha hii siku ya leo ya kipekee zimusikia, wacha watoto wa Mungu Eliya, wacha watoto wa Mungu Eliya na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa la Bwana limejengwa juu ya mwamba, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Mara kichawi ninachoma moto, malango ya kichawi ninachoma moto. Tuma moto kwa jina la Yesu, tuma moto, rudisha mashambulizi sasa kwa maadui zako, rudisha mashambulizi, rudisha malipizi yao. Na imeandikwa, achimbaye shimo atadumbukia mwenyewe, ategaye mtego utamnasa mwenyewe, kwa jina la Yesu Kristo. Waseme neno juu yako.
Na wala itasimama. Angusha maneno yao kwa jina la Yesu Kristo. Wewe sio masikini, wewe sio mgonjwa, wewe sio hivyo hivyo, wewe ni wa thamani. Mungu amekuumba kwa namna ya ajabu, wewe ni wa maana kwenye ulimwengu kwa jina la Yesu Kristo. Hao mashetani walioshikilia baraka zako siku ya leo ninawanyang'anya kwa jina la Yesu. Achia baraka za mtu huyo anayenitazama, achia baraka zake mtu huyo anayenisikiliza kokote aliko ulimwenguni kote. Nasema hivi, achia mazuri ya mtu huyo. Mwaga moto sasa kwa mwezi mzima, mwaga moto mwezi mzima kwa jina la Yesu, mwaga moto kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye njia panda zote na mwaga damu ya Yesu Kristo, mwaga kwa jina la Yesu. Nakataa ajali, nakataa ulemavu, nakataa mauti kwangu na kwa ndugu zangu, kwangu na kwa watoto wangu wa kiroho na wa kimwili. Nakataa mauti kwa jina la Yesu Kristo. Na mwaga moto angani, ardhini, kila mahali ninamwaga moto kwa mkono wa malaika mwenye nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu usinyamaze, wewe ni Mungu unayejibu kwa moto. Moto wako sasa ukawateketeze maadui wake, maana imeandikwa tutawafuatia maadui zetu na kuwapata, na tunawafuatia kwa jina la Yesu Kristo. Tunawateketeza, tunawaangamiza, yaani nyie na silaha zenu zote wote tunawaangamiza. Achia mazuri yetu, achia baraka zetu, achia watu wetu, achia heshima yetu, achia kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa atageuza utajiri wa mataifa utujilie sisi kwa jina la Yesu Kristo. Huo utajiri wa mataifa ninauita njoo kwangu, njoo kwangu kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa alifanyika masikini ili mimi niweze kuwa tajiri. Maana imeandikwa kwa kupigwa kwake Kristo Yesu mimi ni mzima kwa jina la Yesu Kristo. Mtu huyu ni mzima, mtu huyu ni tajiri kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta hati zote za mashtaka, ninazifuta, futa kabisa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Futa kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Hati zote za kifo tunazifuta, hati zote za masikini tunazifuta kwa jina la Yesu Kristo. Hati zote za magonjwa tunazifuta kwa jina la Yesu Kristo. Hati zote za kukata tamaa tunazifuta kwa jina la Yesu Kristo. Hati zote za kufilisika ninazifuta kwa jina la Yesu Kristo. Hati zote za kifo, za mauti, za umasikini, za magonjwa nazifuta kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo hati hiyo ulioandikiwa kwamba wewe ni HIV, ulioandikiwa kwamba una kisukari, ninafuta hizo hati zote. Hizo hati za pressure ninazifuta kwa jina la Yesu. Futa zote, futa, futa, funikiza kwa jina la Yesu Kristo. Wamekwisha. Piga makofi kwa nguvu. Mtu mmoja aseme amina kubwa. Mtu mmoja aseme amina kubwa. Shangilia! Maana imeandikwa kweli, ninyi mnaolicha jina langu, jua lake lenye kuponya litawazukia, nanyi mtatoka nje na kurukaruka kama ndama mazizini, na kucheza kama ndama mazizini, kwa jina la Yesu Kristo. Nasema toka huko nje kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye magonjwa, toka kwenye madeni hii siku ya leo, toka kwenye matatizo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Ubarikiwe sana. Amen. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na gonga muhuri wa kusema amina.